Nadhani ni kwa kiasi gani mnao nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu?
Wasipo tunawaomba waje. Ubingwa unanoga wakati ukimfunga mtu, sio juu ya meza. Kwa hiyo tunaomba waje ili waweze kucheza na sisi tukaweza tukapata ubingwa.
Lakini wamesema kwamba hawachezi wao kwa namna yoyote ile, hawataki kucheza huo mchezo. Yenyewe kama Simba mnasemaje?
Sisi tunawaomba waje, lakini kwa kanuni, wapende wasipende, lazima watakuja. Wanategemea tu kwamba Simba ikiteleza kidogo, basi wajue kwamba hata kama Simba ikiwafunga bado wao watachukua ubingwa. Wanachokataa sio kufungwa na Simba, wanachokataa ni kufungwa na Simba na kukosa ubingwa.
Hii kama Simba haiwapi pressure kwenye michezo yenu ambayo imesalia?
Inaleta pressure, sio kwamba haileti pressure, lakini wachezaji wetu ni wazuri. Wachezaji wetu vile vile wanajua umuhimu wa kuweza kuchukua ubingwa huu wa NMB, NBC na vile vile kuchukua ubingwa wa Afrika, na inshallah Mungu akijalia tutachukua na ya CRDB. Kwa hiyo wachezaji wanajua umuhimu, ndio maana wanajituma sana.
Maoni yako mara baada ya barua ya Young Africans kurudishwa majibu kutoka CAS na wameambiwa kwamba warejee kwanza kwenye TFF na bodi ya ligi, lakini wao pia leo Young Africans wametoa barua kwamba mechi hiyo hawaitambui.
Sasa kama wewe mtambui babako, basi wewe utamtambua nani? TFF ndio wanayo shughulika na mpira. Sasa itakuwa ni maajabu kwamba na TFF agizo likitoka CAF sawa, sisi hatuwatambui, inawezekana. Sasa wale watu wazima wale wanatakiwa wajue kanuni na sheria kuweza kuendeleza mpira. Kama kweli wanania ya kuendeleza mpira, wasiwe wanaandika barua ambazo hazileti maana yoyote.
Ndio, mnakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya timu ngumu RS Berkane. Unaiona nafasi ya Simba kutoa ubingwa?
Naona nafasi ni nyingi. Berkane tumeshacheza nao, na mwaka huu Mungu alivyotupangia tumecheza karibu na timu tatu nne kutoka kule magharibi.
Ndio.
Kwa hiyo wale mpira wao ni mkubwa na sisi tumeweza tukafuzu mpaka kufika fainali. Msione kwamba mpira haisabiki kwamba nani hawa Constantine wakafungwa goli 4 basi na Simba atafungwa goli 4. Sidhani, labda itokee tu kama Mungu anataka, lakini mabeki wa Simba sio wa kuweza kufungwa magoli 4. Ikitokea bahati mbaya kama ilivyotokea kule Al Masry, basi zidi goli 2. Na kwa Mkapa hapa tuna uwezo wa kuzirudisha na kuchukua kikombe.
Kwenye mechi dhidi ya